Kitabu cha Kutoka mlango wa 33 mstari ule wa 12 mpaka wa 17. Kutoka mlango wa 33 mstari wa 12 hadi ule wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa lako ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Washarika, Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili ambalo ndani yake uko mstari wa 14 wa neno kuu la dayosisi yetu ya Kati. Nikitumia neno hili la Kiingereza linaweza likaeleweka zaidi kuliko la Kiswahili. Neno hili au ujumbe huu una focus, sema una focus. Hata bibi anaweza kuelewa, una focus. Haya, ngoja niseme kwa Kiswahili au niseme kwa Kiswahili. Neno hili la mahubiri ya leo linazingatia umuhimu wa uwepo wa Mungu katikati ya maisha yako kuliko kitu chochote. Yaani katika safari yako omba Mungu awepo, atembee pamoja na wewe, aende pamoja na wewe. Bila uwepo wake hakuna safari, hakuna chochote, hakuna vyote, hakuna vyote unavyovimiliki havipo, na wewe si kitu chochote. Na hata kama ungekuwa na vingi sana havitakusaidia, maana huwezi kufika popote bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka Injili ya Mathayo mlango ule wa 8 mstari wa 4 hadi mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema mwenye ukoma anamsujudia Bwana, anasema ukitaka, anamwambia Mungu, ukitaka waweza kunitakasa. Nafikiri kila mmoja hapa anapenda kupona, anapenda kupona magonjwa yake, anapenda kupona hata kiuchumi pia. Na katika utumishi wangu nimeshuhudia washarika huwa ni wapole sana, ni watu wapole sana, pole sana.
Hasa anapohitaji huduma takatifu ya madhabahuni, huduma ya kiroho, ni mpole sana. Anapohitaji maombi kwa ajili ya mambo mbalimbali ya ugonjwa, kurudi kundini, kubariki ndoa na kazi zingine zote, anakuja kwa unyenyekevu na kwa upole. Anaamini wachungaji wamewahudumia vizuri na mara nyingine mmepona. Sio magonjwa tu, hata kupona kiroho unaposikia neno la Mungu, kwa sababu kupona kuna maneno, kuna namna nyingi ya kupona. Pengine ulikuwa hujui kwamba hili linaenda hivi. Ukishajua kwamba hapa natakiwa kwenda hivi, basi hata hapo umepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Leo mkipona mkatoe sadaka, enenda zako usimwambie mtu, ukajionyeshe kwa kuhani, ukajionyeshe kwa mchungaji, mchungaji wa zamu. Huo ushuhuda, usimwambie mtu yeyote. Anaonyesha kwamba sadaka ni jambo la siri, mara nyingine jambo la siri pamoja na Mungu wako. Tukirudi kwenye somo letu, Musa kama kuhani mkuu na kiongozi wa taifa la Israeli alikataa kata kata, alikataa kata kata kuingia katika nchi ya ahadi bila uwepo wa Mungu. Vijana wa siku hizi wanasema, vijana wa Gen Z wanasema ukitaka kuenjoy habari hii, ukitaka kuenjoy habari hii, soma kuanzia mlango wa 31 wa kitabu cha Kutoka na 32 ndio utakutana na tukio kwa nini Musa anakataa kata kwenda bila uwepo wa Mungu. Hapo ndipo utapata stori nzuri. Taifa hili la Israeli walimkosea Mungu, waliunda sanamu wakaiabudu, na Mungu akasema siendi pamoja na ninyi. Nikataa kabisa. Musa akawaombea msamaha. Mungu akamjaribu Musa akamwambia, nitatuma malaika waende pamoja na watangulie mbele. Nitatuma malaika watangulie mbele yenu, mwende pamoja, mimi sitaenda pamoja na ninyi. Anayemfahamu Mungu, namfahamu Mungu toka kichakani, alipomtokea toka kichakani. Anamfahamu Mungu toka bahari ya Shamu. Anamfahamu Mungu toka kule jangwani. Anamfahamu Mungu kwa njia ya wingu na kwa njia ya moto usiku. Akaona hapa nikimkubalia kwenda na malaika, maana yake nimeachwa. Akamwambia, uso wako usipoenda pamoja nasi hatutoki mahali hapa. Huo ndio ulikuwa msimamo wa kiroho wa Musa. Hatuwezi kwenda bila wewe. Wakati huo kabisa Musa alikuwa anajua kabisa kwamba anaongoza taifa asi waliomwasi Mungu kwa kuvunja agano, kwa kutengeneza ndama wa shaba na kumwabudu, kuvunja amri ya kwanza. Huo ndio uasi. Yaani ukivunja amri ya kwanza, huo ndio uasi, ndio kumkataa Mungu. Ukimlinganisha Mungu na kitu kingine, maana yake umemkufuru. Umemkufuru Roho Mtakatifu.
Umemdharau Mungu kwa kuabudu miungu mingine. Yaani kuona miungu ni muhimu kuliko Mungu. Maana yake umebadilisha hata uwepo wa Mungu, umebadilisha utukufu wa Mungu kwa sanamu. Umekataa kwenda na Mungu, umekataa kumtumaini Mungu, unatumainia vitu ambavyo vinapita. Na Mungu alipata hasira kali sana, alitaka kuangamiza kabisa. Lakini Musa akawaombea msamaha. Isome ule mstari wa 32, mstari wa 9. Naweza kusoma kidogo mstari wa 9 na wa 10. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami niwaangamize, na nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na anayewajua watu wake na anayemfahamu Mungu, kwamba Mungu, kwa nini uangamize wakati uliwatoa wewe mwenyewe? Zangu wapendwa, mara nyingine bila mchungaji au bila viongozi wa kanisa naweza wakapotea kwa haraka sana. Anapoingia katika sura hii ya 33 ni ahadi ya kupewa nchi ya ahadi. Yaani ahadi ya kupewa nchi ya ahadi iko pale pale. Sio kwamba Mungu amekataa kuwapa nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi iko pale pale, lakini yeye hakuwa tayari kwenda nao. Anataka wape ile nchi, lakini hakuwa tayari kwenda pamoja nao. Musa anamkumbusha Mungu jinsi uhusiano wake na Mungu ulivyo wa karibu sana. Kisoma hapa anasema, anamwambia Mungu, ulisema unanijua.